Naitwa Melania Msumule, mimi ni mwigizaji na kukaribisha katika zoezi la sensa tarehe 23 Agosti mwaka 2022.
Sensa ya watu na makazi ni zoezi la kitaifa linalofanyika kila baada ya miaka 10, ambapo sensa ya mwisho kufanyika nchini ni ile ya mwaka 2012.
Sensa ya mwaka 2022 itakuwa ni sensa ya sita kufanyika baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964. Sensa nyingine zilifanyika mwaka 1967, mwaka 1978, mwaka 1988, mwaka 2002 na mwaka 2012.
Maana ya sensa ya watu na makazi ni utaratibu wa kukusanya, kuchambua, kutathmini, kuchapisha na kusambaza takwimu za kidemografia, kiuchumi na kijamii kuhusiana na watu wote na makazi yao katika nchi kwa kipindi maalum.
Sensa ni zoezi maalum lenye lengo la kupata idadi ya watu wote katika nchi kwa umri, jinsia, mahali wanapoishi, hali yao ya elimu, hali yao ya ajira, hali yao ya vizazi na vifo na hali yao ya makazi kwa ujumla.
Takwimu hizi za msingi ndizo zinazosaidia kuainisha mahitaji halisi ya wananchi, ikiwemo makundi maalum yenye mahitaji maalum, kwa mfano watu wenye ulemavu, wanawake, watoto, vijana na wazee, hivyo kurahisisha uandaaji wa sera na mipango ya kimaendeleo kulingana na uhitaji na mazingira yaliyopo.
Taarifa za sensa ya watu na makazi zinasaidia mamlaka za mipango miji kuandaa mipango miji ambayo ni himilivu dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi kulingana na idadi ya watu na miundombinu iliyopo.
Hivyo basi, sisi waigizaji na wewe mwananchi, ni jukumu letu kujitokeza kuhesabiwa ili kuleta maendeleo ya vijiji vyetu na taifa letu kwa ujumla.